Kwa hiyo leo kama kuna mtu anafikiri mimi nimekuja kiugomvi ugomvi, mimi leo nimekuja kwa heri kabisa, hakuna shari. Hii kutunishiana na nini na nini haipo. Kwa sababu mliitika wito, mkafanya kama tulivyowaambia, vipalata vyetu vimeondoka, tukawa wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo kama kuna mtu alibugudhiwa hapa atuambie. Hiki kitambulisho tunachokitoa hapa, katibu mwenezi, ni maelekezo yako wewe kwetu sisi kama serikali, kwamba wananchi walio wengi hapa hawana uwezo wa kulipa kodi. Ukishakuwa na kitambulisho hiki, ujue kwamba kuna gharama ambazo zilitumika katika kukitengeneza kitambulisho chenyewe. Kamishna ananiambia hivi, mkuu wa mkoa, ukiwapa tu hivi bila na wao kuchangia gharama za kukitengeneza hiki kitambulisho, hawa hawatakitambua, watakidharau, watakitupa huko, hawatafuata taratibu. Kwa hiyo na yeye achangie gharama za kukitengeneza kitambulisho hiki. Kwa hiyo ukilipa shilingi 20,000 hulipi kodi. Unachofanya unachangia gharama. Na nataka nikwambie kamishna, watu wote ambao hawakueleza vizuri hilo swala hilo, hiyo dhana hiyo, walipata matatizo. Semina hii inakusudia kuondoa kurupushani zote. Hatutaki kusikia mama wamemwaga chapati zake, supu imemwagwa, sijui matikiti yamekatwa katwa, hatutaki kusikia hiyo habari. Kwa hiyo mwananchi, nikitoka hapa leo, uende piga foleni, chukua kitambulisho haraka haraka, usiumize kichwa chako, kwa sababu kama ni ushahidi unao ndani ya moyo wako, unajua mtu yoyote aliyekuwa na kitambulisho hakupata matatizo ya aina yoyote yule, na kama yuko anyoshe mkono. Hakuna. Habari hii ni habari njema. Sisi tusimame kama mkoa. Rekodi yetu tulikuwa wa kwanza. Tarehe 20 ikifika mwezi wa 6, vitambulisho vimekwisha, kazi imekwisha, tunasonga mbele na mambo mengine yanakuja mbele. Nitahakikisha kwamba zoezi hili linaendeshwa vizuri kwa utulivu, hakuna kumbugudhi mtu. Lakini kama mtu anataka kunijaribu, nitamuuliza maswali. Kwani wewe unanionaje hasa? Unaniona kama na pwaya pwaya, yani mkoa kama unanishinda shinda hivi, si uwezi wezi hivi. Kwa hiyo inakuwa shida shida hivi. Wewe unaniona niko hivi. Kwa hiyo mimi nitasimama katika mkuu, wewe toa vipalata. Hakuna wewe ukija hapo unataka kupanga wewe tikiti hapa, alafu huna kitambulisho, alafu unatunisha msuli hapa, tunakuambia kitu hutaki kusikia. Yaani mimi nikaa hapa tena basi vijana wa Nzega na waombeni mchukue vipalata kwa sababu kwa kweli neno la Mungu linasema mtii mamlaka zote. Mimi siishii hapo. Mimi nikiona mambo yananiwia magumu hapa, mimi nabamiza. Yep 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 geuka, yep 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 geuka, yep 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 geuka. Lugha inabadilika. Na watu wamepiga beret kama Samuel Doe. Ta. Kwa nini? Kwa sababu wakati unapokuja katika hatua ya utekelezaji, kwa kweli na kakwenzi katatembea kidogo. Kwenzi nasema kwenzi tu. Hebu sema kwenzi. Inatembea na kakwenzi kidogo. Tukikukuta barabarani wewe umebeba mitego ya panya, umechukua dawa ya panya, umebeba vitambaa, umebeba wewe tunakuta umechukua nepi za watoto, mafuta ya kujipaka. Cha kwanza tutakachokuuliza, risiti iko wapi? Ili tuweke control na udhibiti. Tuelewane? Asije akakuzuka mtu hapa, ukaenda ukapewa masufuria hapo, mimi nakuta unakwenda kwa maana huyu nimemwita ni machinga. Na machinga huyu ni machinga ambaye anabeba wajibu, anabeba dhamana. Uliwahi kusikia watoto wanakushangilia kule nyumbani wanasema machinga huyo, machinga huyo, wanasema mama huyo, baba huyo. Hawajui habari nyingine. Nasema uongo wazazi? Hawa kina mama wanauza vitumbua hapa. Wanaouza hapa soda, wanauza vitunguu. Wakifika nyumbani ndio wananunua madaftari ya watoto. Hao, kama nasema uongo. Hawa ndio wanafungua na uniform, wananunua na kila kitu. Labda hatujaelewana. Hebu kwa vile hii ni semina, tubadilishe mazungumzo kidogo. Tujifanye wewe kwa vile umezaliwa na babako na mamako, unasema mkuu wa mkoa umesema tuchukue vipalata, mimi sichukui basi. Tujifanye hivyo. Si ndio somo litaeleweka mkuu? Yaani mwenezi, Tubadilishe santuri, tujifanye kuna mtu ambaye huko ndani anajua hapa mbele ya watu siwezi kusema kwamba sichukui, lakini sichukui basi. Itakuwaje? Tukirudi hapa tena, tukija wakati huo zoezi limeshapita, sasa anakuja Aniset. Aniset atauliza kitambulisho kiko wapi? Sina. TIN number una? Akimaliza sukuma ndani. Kwa hiyo akija hapa haji na lugha hii, anakuja yep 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 geuka, yep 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 geuka, yep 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 geuka. Ndio lugha anaelewa. Ukimuuliza anasema sheria ndivyo inavyosema. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tunaonewa, na waambia ndio ile nilikwambia siku ile aseme, na nilikuwa nimekaa kwenye pick up. Inatembea. Sasa pale wamekaa vijana hapa, ajui siku itakavyokuwa. Anaona vitumbua vinaanza kurushwa, anashangilia. Anaona supu zinamwagwa, anashangilia. Kwa nini? Kwa sababu ni kurupushani. Na kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu inakuwa kubwa. Kama unabisha, nenda kachukua tena sigonga kwenye ukuta, alafu ugonga kwa nguvu, itarudi kwa spidi ile. Gonga kidogo, itarudi kwa spidi ile. Hapo watakuja wazee wa kazi wamevaa kama Samuel Doe. Wamepiga beret. Mwenyeji akija tunamwambia tupishe kwanza, serikali yako inafanya kazi yake hapo. Wananchi, nakuja nikija Jumatatu nakukuta huko hivi. Bwana, imekuwaje? Nasema mzee, ile kurupushani ya vipalata imeniachia jeraha hapa. Leo tumekuja hapa huko tusifike.